Nani? Ha. Kumbe ni wewe.
Omba mama.
Una shida ya hela, si ndio? Ah, chukua. Chukua. Mwache achukue.
Baba, nafanya nini?
Hawa ni maskini tunawasaidia.
Baba, nafanya nini hata kama ni maskini? Sio kitu kizuri baba.
Maskini ni sawasawa na kuku tu, kula kwake ni chini na majalalani.
Hapana baba, hivi fikiria, yaani vuta picha, ingelikuwa ni mimi mwanao au na wewe, alafu nafanyia kitendo kama hiki, ungefurahi kweli?
Wewe unazungumzia ni kama tungelikuwa maskini, si ndio? Mimi sio maskini.
Sawa, lakini mimi sijapenda hiki ulichokifanya.
Mimi najua ni kwa nini hujapenda. Ni kwa vile tu damu ni nzito kuliko maji.
Una maana gani kusema hivyo mzee?
Siku nyingi ulikuwa ukiniuliza mama yako yuko wapi. Sasa huyu aliondoka hapa ndiyo mama yako, na huyu binti ni mdogo wako.
Subiri, hapa alikuwa tu binti peke yake.
Mama yako tayari alishaondoka, walikuwa wote.
Lakini unajua kabisa mimi kila siku nilikuwa nakuulizia mama yuko wapi. Unaniambia wewe mjue alipo. Leo mamangu kaja, unashindwa kuniita, nikaja unamdhalilisha.
Sasa nimeshakuambia huyu binti ndiye mdogo wako na aliondoka ni mama yako na huyu ni dada yako. Sawa?
Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Pole sana, ila nikwambie kitu MD. Mungu anakupa kile ambacho kinakustahili, hakupi kile ambacho unataka wewe. Na labda mimi tu nikwambie kitu kwamba mimi nitakuonyesha ushirikiano, tutasaidizana mpaka pale tutakapompata mama na wewe mdogo wako. Na kingine, kama yani uzuri tu kwamba umeshafahamu kwamba wale wapo hai. Umenielewa eh? Kwa sababu wapo hai na wale sio viwete, ni wanatembea. Ipo siku tu Mungu anaweza akaleta kudra zake kwa shangaa na kukutana nao tu hapa na hapa.
Natamani hata iwe kesho, hata iwe leo.
Usijali. Mungu anakupa kile kinachokustahili, Mungu akupe kile unachotaka wewe. Sasa kama tayari ulikuwa haumfahamu mamako mzazi, halafu Mungu amemleta, japo haujafanikisha kuona sura yake, ila umeambiwa kwamba huyu aliotoka hapa ni mamako mzazi, yule binti ni mdogo wako, utakuja tu kukutana nao. Mimi na imani na pia mimi nitakupa, yaani mimi niseme kwamba nitakuwa na wewe bega kwa bega mpaka tutakuja kufanikisha jambo lako. Sasa itakiwe uwe hivyo. Muda wote unakuwa unajifikiria tu, muda wote unawaza kitu kimoja, unajidhoofisha kwa sababu afya yako pia bado haijakaa sawa.
Naumia sana, naumia sana.
Sababu ni watu wangu wa muhimu.
Usijali. Basi sawa. Sheila ametoka?
Sijamuona muda kidogo.
Oh, basi sawa, mimi nipo jikoni.
Poa.
Wewe si upo au unatoka?
Hamna, mimi sina pa kwenda.
Aya, sawa, haina shida.
Zaila, ni mambo vipi?
Freshi, niambie.
Nafurahi sana kunipatia nafasi kama hii. Zaila, nimegundua kwamba wewe ni mwanamke bora. Una kila sifa kuitwa mwanamke. Yaani ninavyoongea hivyo namaanisha kuwa nimekuangalia kwamba yani wewe hali yoyote ile unapambana. Hivyo basi mimi nimetokea kuvutiwa na wewe.
Kivipi?
Nakupenda Zaila.
Mimi?
Yes, ni wewe.
Unanipenda mimi?
Nakupenda ndio Zaila.
Hauhisi labda mimi sio hadhi yako? Wewe ni mtu mwenye uwezo, mimi ni maskini, fukara.
Najua utafikiria vingi, lakini kwamba labda hadhi yangu mimi na kwako haiendani. Lakini tambua mimi mpaka kufikia hayo maamuzi, mimi nakupenda kweli. Kwa hiyo usijali kuhusu labda sijui vipi mimi hadhi yangu na ya kwako haviendani.
Yaani kiukweli Sheila, hilo swala naona ni swala gumu sana.
Sisemi hivyo Zaila.
Naona hujafikiria vizuri. Hebu jaribu kufikiria vizuri. Usipende kukurupuka. Maana sihitaji kuwa mzigo kwako. Na isitoshe hata ya maswala nikienda kumwambia mama yangu hatonielewa hata kidogo. Ni gumu. Sasa naona haliwezekani.
Ya labda nikupatie wakati ukafikirie vizuri. Alafu utanipa mrejesho, lakini tambua mimi nakupenda kweli.
Ni kweli. Ila sawa, ngoja mimi niende. Ila usijali.
Wa Sheila.
Naam MD.
Vipi?
Bana safi.
Uko poa?
MD vipi? Vipi mwanangu?
Wewe unamjua huyu?
Namjua ndio, kuna shida? MD, kuna nini?
Una namba yake ya simu labda?
Namba yake sina. Isitoshe huyo hana hata uwezo wa kumiliki simu. Kuna shida gani? MD vipi? MD. Dada! Dada! Dada!
Oh!
Njoo.
Vipi?
MD.
Vipi? We MD. MD. Ameanguka?
Amenikuta mimi naangalia picha hapa.
Picha?
Kwenye simu.
MD. We MD. MD.
MD.
Wewe tumkalisha.
MD.
Vipi? Leta mtu. We MD. Eh? Picha uko anaangalia picha ya nani?
Nilikuwa naangalia picha, kuna mdada fulani huwa nakutana naye mimi anafanya biashara. Sasa namshangaa tu hiyo picha anaiangalia. Mwisho wa siku hali ndo kama hii.
We MD. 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 Vitu vingine kutaka kuuana tu hapa saa hizi. Feni yenyewe ndio imezimwa. Amekuja vizuri tu anaongea hivyo kawaida.
Yaani anaongea tu kawaida.
Namshangaa shida ni picha hiyo alivyoiona. Ananiuliza nani huyo? Ndio nikamwambia kwamba huyu ni dada mimi huwa nakutana naye. Sasa namshangaa tu. Mara ghafla kaishiwa nguvu kama hiyo.
Sasa ngoja nimchukulie dawa zake. Atakuwa haipo sawa.
Dajema,
Mimi nakusikiliza.
kwanza nashukuru kwa msaada wako wote ulionipa kwa kipindi chote tulichoishi hapa. Bila wewe mimi nisingekuwa hivi hapa. Kiukweli napata amani sana. Ila Dajema, hatimaye kile kiu changu cha kuwapata ndugu zangu kimekamilika. Huyu ndo mama yangu na huyu ndo mdogo wangu.
Mama, karibu.
Asante.
Karibu sana mama.
Nashukuru sana.
Nitoe shukrani nyingi sana Dajema kwako kwa sababu ya mengi uliyoyafanya juu yangu. Yaani sikutarajia hili. Mama,
Wewe mwanangu,
unakumbuka kuna siku ulipita kwenye nyumba moja hivi ukagonga mlango, alafu akatoka mzee ambaye ni baba yangu mimi.
ndio nakumbuka.
Baada ya kutoka, sijui kulikuwa na nini, na mimi nilipotoka nje nilimkuta mdogo wangu Zera akiwa anaokota hela kwa udhalilifu sana. Kitendo kile mimi sikufurahia. Sasa sikujua kama ni mdogo wangu, ila nikaamua kumsaidia tu kwa heshima. Lakini nilipokuja kugundua kwamba baba akaniambia huyo aliondoka hapo ni mdogo wako na mama yako alikuwa hapa naye pia akaondoka, moyo uliniuma sana. Na ndo siku hiyo mimi nikaondoka nyumbani, nikapata maradhi ya moyo kwa mshtuko ule, kwa sababu nimepata fahamu basi na kumfahamu mama yangu, alafu inatokea ghafla baba anakuja kuniambia maneno kama hayo. Kweli iliniuma, lakini niwatafuta bila mafanikio. Hatimaye nikaja kudondoka kwenye mikono ya dada Jema hapo. Lakini Hatimaye leo nipo na nyinyi hapa. Jambo la kumshukuru.
MD, mimi nimekuwa nikikwambia kila siku. Unajua kila kitu kinatimia kwa neema zake Mwenyezi Mungu tu mwenyewe. Unaona? Na ndio maana nilisema kwamba ipo siku Mwenyezi Mungu atashusha neema na kudra zake mwenyewe tutakuja kuwapata tu. Kwa sababu tayari ni watu ambao tulikuwa tushajua kwamba wapo na sio viwete wanatembea. Na labda tu kitu kingine ni kutokujua, bila kujua kwamba mtu tulikuwa naye hapa ndani ana picha yake, na kingine labda kichofanya tuchukue muda mrefu ni kwa sababu pia na wewe ulikuwa hauna picha zao. Mama, karibuni, jisikieni mpo nyumbani.
Sawa mwanangu, nashukuru sana, ila Mungu akubariki.
Usijali mama. Amina mama, nawe pia. Jina nani?
Zaira.
Zairani. Jamani, karibu Zairani.
Asante.
Asante sana.
Ah, Zairani. Karibuni sana mama. Karibuni sana.
Haya, asante mwanangu.
Sheila, utamuonyesha Zairani kile chumba afu na mimi nitamwandalia mama kama mama sasa.
Naam.
Alafu mama mimi nitamwelekeza kama mimi chumba chake.
Ah, hamna shida.
Basi sawa mama. Ngoja mimi nikufanyie mazingira ili upumzike.
Sawa mwanangu.
Sawa.